Leo nina furaha sana jamani kwamba ubalozi wa Marekani umempa mteja wangu visa, na mimi kama mkurugenzi wa Shoshana Africa huwa nafurahi sana ninapofanya kazi ya mtu na huyo mtu akafanikiwa, kwa sababu alinilipa pesa, alilipa kampuni yangu pesa na yeye amefanikiwa. Mteja wangu bwana, nimeona tu ni rekodi ya audio, hiyo ni screenshot yake. Hello Mr. Arrival, kama unavyoweza kuona anashukuru kwa kupata visa ya Marekani. Screenshot hiyo hapo ya mteja akishukuru kupata visa ya Marekani. Mimi niseme hivi, kama uko serious na safari, karibu sana, na nitakuwa naanza kuposti pia shuhuda za wateja wangu ambao wamefanikiwa kupata visa. Hicho kikadi cha blue, hicho ni kikadi ambacho unapewa baada ya kukubaliwa kupewa visa. Unapoacha pasipoti yako unapewa hicho kikadi cha blue. Kesho ukija unachukua visa yako, huyo Marekani. Tuonane Marekani.
Wow, congratulations.
Thank you very much.
Nimefurahi.
We are here to help.
Yes, Mr. Arrive. Asante sana.
Wow, wow. Niambie.
Safi, habari ya wewe?
Mi niko poa, namshukuru Mungu.
Finally I got it, Mr. Arrive. Ilikuwa sio kazi rahisi kwa kweli.
Yaani nakwambia hii ndo yani hii siku ya leo nimefurahi sana. One of the best day of me ni leo.
Unishindi, unishindi, nimefurahi vibaya sana, nikasema oh my God, sitalala, I have to tell you kwa kweli.
Ah, yeah, hebu nipe experience, yani ulipofika ilikuwaje na nini?
Oh my God.
Na walionyimwa visa ukiona pia si wapo?
Of course, yes. A lot of people, kwani ni watu wengi sana wamenyimwa visa, yani na mimi nilikuwa kama like oh my God, sijui hapa itakuwaje. Huwezi amini mpaka niliumwa, yani niliumwa ghafla kwa sababu watu wengi wamekuwa very benign, yani sijui ilikuwaje, na wana maswali mengi.
We. Mhm. Mhm.
Like mimi kilichonisaidia ni zile dokumenti zangu za kazi and na vile nilivyokuwa na travel history, hiyo ilinisaidia.
Mhm. Mhm.
Yeah, ilinisaidia.
Swali la kwanza walikuuliza swali gani?
Naenda kufanya nini na naenda kumvisit nani,
Mhm. Mhm.
then nikawaelezea.
Mm.
Okay, unakaa muda gani? Nikawaambia.
Mhm. Address.
Even address waliniuliza unaenda kukaa sehemu gani, nikaambia Brooklyn.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeah, huwezi amini, ni mdada ambaye ni Black America yule, he was asking mpaka anataka kujua kwamba okay, na navyofanya kazi napata kiasi gani kwa mwezi na huwa nachaji kiasi gani kwenye kazi zangu.
Wow. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ya mfano kama ile tour ya safari, ile safari company anataka kujua kwamba ninaofa wapi na wapi na naofa kiasi gani price, alafu na website au sina website.
Mhm. Mhm. Mhm.
And then ukija huko kwenye accommodation pia anataka kujua kwamba nina ofa zangu kwenye social network gani na ni kiasi gani per night.
Mhm. Mhm.
Oh, it was a lot of questions kwa kweli, na benki statement akahitaji, akataka kuona business registration.
Mhm.
Yeah, huwezi amini hata ile nani yangu hajachukua nini invitation hajaiulizia.
Nini? Mm.
Yeah, aliulizia tu ni kwa undani kuhusu mimi, lakini sio yule mtu wa kule.
Mm. Ndo inakuwaga hivyo, yaani cha msingi wanaulizaga wewe, si ndo unayesafiri?
Ndio.
Kwa hiyo wanaulizaga sana kuhusu wewe.
Yeah, I say kuna umuhimu watu kujiandaa vibaya sana. Kuna umuhimu.
Tunaona, nawaambiaga love, nawaambiaga haya mambo sio ya kukurupuka.
Yes. Oh my God, Mr. Revo, niliumwa tumbo ghafla. Asikwambie mtu.
Lazima, maana unaona watu wanalia, wananyimwa visa hapo mbele yako.
Watu wanalia, afu ni watu wazima wanalia. Ukipiga mahesabu, oh my God, hawa watu walioenda mbele yangu wanalia, mimi itakuwaje pale?
Mm.
Itakuwaje? Na maswali yalikuwa lote lote. Kwa nini kuna umuhimu watu kujiandaa kama mtu unataka visa ya USA kwa kweli.
Mm. Mm. Kabisa.
Yaani Mungu akutie nguvu, endelee kuwaelezea wanaokuelewa wakuelewe, lakini inataka nguvu.
Ah, mi nitapambana, vichwa maji hawatanielewa, ila watu wa maana watanielewa.
Yeah, of course. Watu wengine tumekuelewa, na mimi ninachosema ni kwamba mtu akifuata vile unavyoongea for sure mtu anakuwa visa yake yeah, anafanikisha.
Mm. Mm. Anafanikisha.
Lakini Mungu, ningepata hata nafasi tu ya kueleza, jamani, msikilizeni Mr. Rafa anavyoongea and then msipuuzie hicho kitu.
Mm. Kweli.
It's very complicated.
Nitakupa, sikiliza love. Nitakupa nafasi siku moja
Ndio.
Ndio.
Angalau waeleze tu, kwa sababu unajua visa ya Marekani kuipata sio kazi rahisi jamani, ni shughuli.
Yeah. Oh my God. Nakwambia yani mimi nimeumwa tumbo mpaka nimetoka pale, mimi sina nguvu, naona kama naona giza.
Mm.
Yaani naona giza.
Mm.
Na hapo imagine nimeshaambiwa okay, tomorrow you have to come to, I mean, unatakiwa uje pick up your passport na visa yako imeshakuwa approved.
Uh-huh. Bado uamini mpaka uishike kesho.
Lakini bado siamini. Yaani bado siamini. Nahisi kwamba nitarudishwa tena pale niambiwe bado.
Hamna, ukishapewa hicho kikadi ndo imetoka hiyo.
Eh? Ehe.
Kesho unaenda unachukua visa yako saa 7 unayo.
Eti eh? Oh my God.
Kwa hiyo unasafiri lini sasa?
Ile date tuliandika tarehe 20, so natakiwa niangalie flight kuanzia hiyo kesho, nione kama nitapata flight, I mean, ya bei zitakuwaje kuanzia kesho.
Mm. Mm. Uzuri ni kwamba sio lazima uende tarehe hiyo 20 ulioandika.
Okay.
Kwa hiyo you can still have time kwa sababu umepewa visa ya mwaka mzima, alafu ni multiple entry. Kwa hiyo ina maana wewe mwenyewe sasa unajipanga tu, ukitaka kwenda baada ya mwezi ni wewe, they don't care.
Okay. Kwa hiyo itakuwa ya mwaka, Mr. Rai.
Ni ya mwaka mzima na unaruhusiwa kuingia Marekani mara nyingi upendavyo ndani ya mwaka mzima.
Okay.
Mm.
Na mfano nikifika sasa kule ndo natakiwa niangalie kwamba provement yangu wamenipa ya kukaa muda gani. Kuna kile ulisema kwamba hawaandikaji.
Ukishaingia tu Marekani unitumie hiyo visa namba yako niangalie umepewa siku ngapi.
Okay, yeah, kwa kweli.
Mm. Poa mama, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Yaani natamani sana niwaambie hao watu.
Tutaandaa kitu uongee nao hao waelewe wananzengo.
Yeah, for sure, for sure.
Mm.
Wanatakiwa waelewe kwamba it's not easy, it's not easy. Alafu yaani kweli wanatakiwa msaada wa hali ya juu, kwa sababu mi nahisi kwa wao wenyewe mtu huwezi bila kupata hizo nani zako ni ngumu.
Ni ngumu, yaani wewe tu mwenyewe ni ngumu sana. Wewe fikiria watu walionyimwa ukiwaona, tena ni watu wazima, wengine wana hela kuliko wewe.
Yes. Oh, wa baba wa mama wengine ukimwangalia ni mtu mzima na ana pesa zake kuliko mimi. Mtu anakwambia nina milioni 30 40 kwenye account but my visa is denied.
Mm.
Sasa unajiuliza, umeona inakuwaje hapa, eh?
Mm. Halafu maswali mnaulizwa wote ukiwa unasikia hapo hapo yani.
Yes, maswali mnauliza ukiwa unasikia, lakini they have some trick kwa kweli. Oh Mungu wangu, yani sio kazi rahisi, sio kazi rahisi sana.
Pale panatisha pale ndugu yangu.
Alafu bora hata ingekuwa ni Mwafrika mwenzako, of course anaweza akaongea Kiingereza ile unakielewa.
Mm.
Hey, kile cha ndani, alafu mtu bado amevaa ile nini mask, how can you hear?
Kile cha ndani kile. Eh.
Kwa hiyo inakuwa ni stress, unatakiwa uwe makini sana kumsikiliza, uko very concentrate, yani uwe makini sana kumwangalia na ile eye contact, yani ile wanaitaka vibaya sana.
Mm. Ah, wewe umeshinda hapo sasa. Wewe hata ukitaka visa tena.
Yeah.
Ukitaka visa tena hiyo ikiexpire saizi hauulizwi maswali, hamna interview tena.
Okay, kwa hiyo watakuwa hawaniulize.
Sasa hizi huwezi kuulizwa, ukienda ukirudi hawakuulizi, unaenda tu unaomba visa unapewa.
Ah, okay.
Mziki ni hapo mwanzoni.
Alafu kumbe Mr. Raivu wanakuwa wameshaweka zile, kwa mfano unataka kumdeny mtu, wanakuwa wameshaweka tayari tayari.
Zile karatasi zipo hapo, unachomolewa tu unapewa, unaambiwa wewe, we are sorry, we are not giving you a visa.
Ndiyo. Eh, Mungu wangu, nimekuwa very shocked leo. Yaani unaona tu kabisa mtu anaenda haulizi chochote, yaani unakuta saa ingine hata maswali mawili hayafiki, anachomolewa karatasi.
Mm. Unajua kwa sababu gani?
Ndiyo.
Huyo mtu anakuwa amejaza DS-160 vibaya, kwa hiyo taarifa zako nyingi tu wanakuwa wanazo wao. Kwa hiyo ukiona hawakuulizi sana, wameshaona wewe hamna kitu, wewe visa hawakupi.
Okay.
Kwa hiyo unachukua tu fingerprint, wanaanza kuandika andika kwenye kompyuta sijui nini na nini na nini, unashangaa umetupiwa likaratasi jeupe hapo, unaambiwa we are sorry.
Ndiyo. Ehe, ndiyo. Ehe. Yeah, this is what I saw today. And I said, Mungu wangu, nilikuwa like, oh, we, sie kawa nini jamani? Maana ukiangalia watu karibia 10 mbele yako
Mm.
wanalia, kila mtu haelewi, yaani amepewa karatasi leupe. Ukimuuliza what happened, haelewi, hata na yeye haelewi ni nini kimeendelea.
Haelewi, ndo hivyo. Yaani hizi kazi zinahitaji uelewa kwa kweli.
Haelewi.
Mambo ya Marekani ni mambo mengine.
Mungu wangu, yaani watu wanatakiwa kusikilize vibaya sana kwa kweli. Yaani unatoa mafunzo mazuri sana, mtu mwenye kukuelewa huwa anatakiwa aelewe, otherwise deny zitakuwa nyingi sana kweli.
Mm. Mm. Sawa my dear. Sasa tutakachofanya wewe ukisha hiyo siku unaenda
Ndiyo. Sasa
ukishafika Marekani unitumie hiyo visa namba, alafu nitakuchekia umepewa siku ngapi,
ndiyo.
Okay.
Basi enjoy. Welcome to America, welcome to Washington, welcome to New York.
Asante sana, asante sana Mr. Ravi. Yeah, I will let you know kwa kweli, nitakwambia.
All right, ma'am.
Nitakuwa na keep in touch na wewe kwa kweli.
All right. Thank you so much.
Thank you, thank you so much.
Okay.
Sina cha kusema zaidi ya asante kwa sasa.
Okay. Okay, bye bye. Asante sana.
Haya.
Ah.